Yaani leo tungeshinda, lakini muda aliopoteza hawa jamaa ni zaidi ya dakika 20. Kila mtu alikuwa anaona, alikuwa anapiga pasi, mpira ukitoka anachelewa kurusha. Hivyo yani walikuwa wanatafuta suluhu, lakini na sisi tunasema suluhu sio mbaya kwetu. Yaani hii suluhu itawaumiza hao wa Ethiopia. Lakini kwetu sisi hiyo suluhu ni faida, na tunajua kabisa wapi itaenda kutusaidia, kwa sababu system yetu tuna uwezo wa kwenda kushinda away. Wao wamepata suluhu kwetu away, manake hiyo wamepotea. Sisi tumepata suluhu nyumbani, tunajua kabisa tuna uwezo wa kushinda away. Tumeenda kuifunga timu ya Zambia kule. Hakuna mtu alikuwa anatarajia kama tunaweza tukaenda kushinda ule mchezo. Tukashinda, tukachukua point 3. Kwa nini tushindwe kuwafunga Ethiopia? Kwa nini tushindwe kuwafunga Guinea? Kwa nini tushindwe kuwafunga Kongo kwao? Mimi naamini timu yetu nilivyoiona hii, wakitrain hata siku mbili tatu, hii timu inakaa sawa. Itakuwa ya moto sana. Leo hatukuwa na bahati tu, mpira tumecheza, tumefanya kila kitu kinachohitajika. Sema bahati ilikosekana. Mpira nao una bahati. Bahati nzuri ilikuwa Ethiopia, bahati mbaya ilikuwa kwetu. Kwa hiyo pale bahati itakapokuwa kwetu, watu tunapiga hata 4 kwao.
Unapataje nguvu ya kuzungumza kwamba tunaweza kushinda goli 4 away wakati hapa nyumbani tupo uwanja wa nyumbani na mashabiki wamejaa, tumekosa kupata ushindi? Tunapataje nguvu ya kwenda kushinda away wakati wenzetu washatusoma tayari mechi ya nyumbani?
Nimekwambia leo tumefanya kila kitu jamani, wote tuko tunaangalia mpira. Mimi Taifa Stars ujue uaga kuna muda nakosoa, lakini kwa sasa hivi ni ngumu sana kukosoa kwa sababu mimi nimeangalia mpira huu uliochezwa hapa. Ukiangalia miaka miwili mbele unaona kabisa sijui kama AFCON tutaiacha. Nadhani hilo AFCON sio kushiriki. Hata hii ya Morocco mimi najua tunafuzu, kwa sababu kwa timu hii tunashindwa vipi kufuzu? Tuna mastraika ambao wana uwezo mkubwa, ukimwangalia Waziri Junior, Mawinga, ukimwangalia Edin Balua akitokea pembeni anakuwa ni hatari zaidi. Sema tumetengeneza nafasi. Bahati haikuwa upande. Tulikuwa tumekaa na mwanahamasa mwenzangu huyu Sekeli, tulikuwa tunaona kabisa kuna mabadiliko makubwa kwenye timu. Kilichokosekana ni kitu kidogo sana. Leo ni bahati. Na sisi tuna uwezo wa kushinda game away. Yaani hicho ndio kitu ambacho tunajivunia sisi kama Taifa Stars. Zambia kakaa kule, tumeenda wakina Daka wapo wanatoka Ulaya wale. Wamekaa pale kwao Zambia. Mechi muhimu. Kwa hiyo hawa Ethiopia watakufa, Guinea wanakufa na Kongo tunaweza tukapiga nje ndani. Tunawaweza.
Ukiitazama michuano hii ni inataka wachezaji ambao wana uzoefu. Tunaona mchezaji kama Mbwana Samatta, mchezaji kama Simon Msuva, wachezaji ambao wana uzoefu na michuano hii. Kocha ameshindwa kuwaita na leo tumeweza kusaga kupata matokeo. Huoni kwamba Samatta na Msuva wana umuhimu sana kuendelea kuwepo?
Ehe, swali zuri umeliuliza. Sekeli ile swali anaweza kulijibu vizuri, akalielezea.
Yes.
Ila kwangu mimi, kwangu hapo.
Mimi kwa upande wangu niseme tu kwa kweli, kwanza niwapongeze viongozi wa TFF pamoja na benchi la ufundi la timu ya Taifa Stars kwa hichi kikosi, kwa sababu watu hawakutegemea hata leo tukaweza kupata isare. Kwa hiyo kumuita mchezaji ambaye mzoefu, hatuwezi kujua, mimi na wewe hatuwezi kujua nini kimemsivu asiweze kuungana na sisi kwenye timu ya taifa. Tunaweza kusema hajaitwa, kumbe ameitwa. Kuna jambo ambalo limemkuta la kifamilia au jambo lingine lolote. Kwa hiyo tuseme tu, kwa hichi kikosi kilichokuwepo ndio kimetuvusha, ndio kimetupa pointi moja leo kwenye uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwaambie Watanzania na mashabiki wote wa mpira wa Tanzania, leo tumepata pointi moja, lakini tunakwenda kufanya vizuri kwenye michezo inayofuatia, hatimaye tutafuzu kwenda kwenye michezo ya AFCON.
Kuna umuhimu wa kocha kurudi tena na kujiuliza kuwaita tena Msuva na Samatta.
Ndio maana nakwambiaje, umuhimu unaweza kuwepo au usiwepo. Kwa sababu gani? Kocha ndo anatrain na hao wachezaji na ndo tunajua nini kimejificha nyuma ya hao wachezaji. Sisi